Mwigizaji Kajala mrembo huyu ambaye kwa sasa yupo katika uhusiano na Harmonize ameandika ujumbe wa hisia, ujumbe wa kugusa, na ujumbe huu unahusiana na birthday ambayo inamhusu huyo mchumba wake kwa maana ya Harmonize, na kusomea alichokiandika. Happy birthday my love, to the world you are Harmonize, but to me you are my heart, my peace, my everything. Hapa akimaanisha kwamba heri ya kuzaliwa mpenzi wangu katika dunia, wewe ni Harmonize, lakini kwangu mimi wewe ni moyo wangu, wewe ni amani yangu, wewe ni kila kitu changu. Akaendelea kusema we have laughed, we have cried, we have grown, akimaanisha kwamba tumecheka, tumelia, lakini pia tumekua. Halafu akaendelea, lakini upendo wetu bado unasimama strong kuliko yote, na kutakia maisha marefu, furaha isiyoisha na mafanikio yasiyo na mipaka, na kupenda kwa dhati, si kwa sababu ya wewe ni nani kwa dunia, bali kwa sababu ya wewe ni nani moyoni mwangu. Akaweka ua jekundu. You make love feel beautiful, real and safe. Ehe, akimwambia kwamba amefanya asikie mapenzi ni kitu kizuri, lakini pia ni kitu ambacho ni salama. Na anamwambia tena may God continue to bless your journey, yani Mungu aendelee kubariki safari yako. Lakini pia akaendelea kulinda moyo wako na kukuinua zaidi kila siku. Akaweka emoji ya mikono hivi kama kumwombea, kushukuru. Halafu akasema forever yours. Halafu akaweka kopa kopa nyingi sana, akaweka keki, akaweka pia champagne, halafu akamtag Harmonize. Sasa sikiliza jibu la Harmonize. Harmonize amekuja kumjibu akisema my wife you are the best, yani mke wangu wewe ni bora. Haikuishia hapo, nikataka kumtafuta pia Paula, yeye amejibu nini? Amekuja amecomment kwa kuweka alama za kopa kopa nyingi sana, akimaanisha upendo katika hicho ambacho kimeoneshwa na mama yake kwenda kwa baba yake huyo wa kufikia, kwa maana ya Harmonize. Aunty Ezekiel amekuja naye amecomment, ameweka kopa kopa akionyesha kwamba amefurahishwa na kile ambacho kimefanywa na Kajala. Una mtazamo wowote? Tupe komenti yako hapo chini na sisi tutaisoma.